Ah, yeah, kabisa. Sawa sawa.
Huwezi ukaitwa Ikulu kwa ajili.
Huo unajichagulia mwenyewe ukienda kwenye mazingira tofauti.
Yes, kabisa.
Hakuna mtu anakuchagulia. Hauna mwanamke anayekuambia lugha laini. Hauna manager labda anakuambia hivi na hivi.
Hayupo. Meneja wapo wengi wengi.
Wako official
Hapa wapo wengi wengi tu, wapo wengi wengi.
au wengi wengi wanakumanage wewe? Au wewe mameneja gani unawaongelea? Nisije nikajichanganya.
Mimi nina watu.
Okay. Watu wapo kwenye makaratasi, mmesainishana, ni watu tu wanakusapoti basi.
Hapana, hapana. Yes, tunasapotiana.
Upendi kuwa na management official?
Sio kwamba sipendi, lakini kila kitu kina muda wake pia.
Ah, kwa sasa hivi tu umetulia kwanza.
Kwa sasa hivi tumetulia kwanza.
Kuna mwanamke umempa mimba, una mtoto.
Kwa mwanamke nimempa mimba, mtoto. Mimi mtoto bado.
Hauzalishi kumbe.
Kwa hiyo bado
Ah, okay, sawa.
Na kwa maana ya kusema kwamba mtoto hawezi kuwa na mtoto.
Ah, kweli sawa, tunakubali, hamna shida.
Aha.
Maana kuna vijana kama wewe wana vitoto
Kuna hapo hapo kwenye mambo ya nje kidogo ya mziki. Binafsi ukiwa nje unapendelea kitu gani?
Mimi nikiwa nje napenda vibe langu ni kuangalia movie.
Movie. Aha.
za kivita au za mapenzi.
Kuna movie za aina nyingi nyingi.
Okay, sawa. Hii zipi ambazo ndio?
Zote zote humo.
Movie iwe movie tu.
Okay. Ah, mpaka love story unaangalia.
Okay.
Tunaona ona.
Ah, okay. Au concentrate. Okay, sawa.
Vijana wa umri kama wa kwako sasa hivi kuna maisha wanayapitia na kuna vitu wanavifanya, lakini wewe binafsi sasa hivi umeshatoka huko unaimba.
Ndio.
Unaona kama una utofauti, una miss vitu vya dunia binafsi?
Mimi sijawahi kuwa duniani.
Unaona? Mtoto wa kiroho huyu. Mtoto wa madhabahu, haijui dunia.
Sijawahi kuwa.
Hakuna mtu ambaye alishakushawishi akakwambia tutoke sehemu fulani?
Mimi huwa naenda sehemu nyingi, lakini haimaanishi kuwa
Kuna ile mitoko ya kijanja, watoto wa kiume, watoto wa kike wanaenda, wanakuambia it's a weekend tunaenda nje.
no. Hapana. Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho.
Well,
Lakini mimi
hamna cha za weekend hapa. Kwa hiyo ndugu yangu chachi kama kawa tu.
mimi nachokikumbuka ni kwamba kila weekend nakuwa nipo kanisani.
Kila sasa mtu mfano akitamani kuja muda wote unakuwa kanisani, unakuwa nyumbani, unakuwa kwenye mitoko muda wowote.
Ah, wewe. Ah.
Inatofautiana. Muda zinajipangilia.
Okay.
Kwa weekend Jumamosi, Jumapili unakuwa kanisani kama ulivyosema.
Kuna ibada pia za katikati, lakini
Wewe ni mtu wa rohoni, si ndio? Dunia yani wewe.
kujiongelea ni sio vizuri, maana unaweza kuwa unajiona hivi kumbe unaonekana kivingine.
Kwani kina nani wanaokuzunguka? Yaani washikaji zako ni kina nani? Ndio tutajua.
Washikaji zangu
Au hauna? Kama huna sema tu, hamna issue.
ni washikaji ninao wengi sana,
Ah, hapo sawa. Ni watu wa aina gani marafiki zako?
waimbaji
Waimbaji sana.
sana.
Ndio watu ambao wamekuzunguka. Okay, kwa hiyo mnakuwa kwenye maisha ya
Yes.
Mambo ya rohoni yale yale.
kuimba imba. Hakuna shaka. Ukiutoa mziki, nini kipaji kingine uko nacho?
Kutoa mziki
Ambacho hata ulisoma shule, una professional ya nini?
Professional.
professional mimi sikuwa na bahati, sikupata bahati ya kuendelea kusoma.
Okay.
Uliishia darasa la ngapi?
Form 3.
From 3. Okay, kilichokufanya usiendelee ni nini?
Kilichonifanya nisiendelee, kuna vitu fulani havikuenda sawa nyumbani, ya kutokana pia na haya mambo ya
Ndio. Okay. Okay.
kivita vita, so
Pale unatokea sehemu gani Kongo?
Bukavu.
Pale vita sana eh?
Sasa hivi ni moto, sasa hivi ni noma, moto.
Ilitokea sana moto. Okay, sawa, hakuna shaka hiyo inaeleweka duniani kote. Kwa hiyo hata tukulaumu kwamba tumeishia form 3, lakini